Ya mbele ni afadhali.
Bado nataka kusema.
Oh. Kosikirip marusin yo. Nikere makararan teta. Ah, hiyo ni mbaya hiyo. Sababu hii kitu nini? Hii maposti yote ni mbaya. Afadhali ya mbele huko. Imeozaoza na kitambo sana 90. Mm. Weka daktari ya mbele huko, ya mbele afadhali. Eh. Ibun beek nani irongyi beek korong.
Haiko sambamba nitamwaga tena.
Ya kupita maneno sai.
Hiyo ni magezi.
Unajua? Ah, mimi najua imejaa kila kitu, hakuna kugesa hapo. Hiyo najua hiyo.
Hiyo ni kugezi.
Ah ah ah. Wewe sai. Mm. Kufunga tu mguu. Kama nini?
Itakuja.
Na kama nini?
Acha ifungwe tu mguu alafu tutadili nayo baadaye.
Eh, mguu.
Iko kamba ya mguu?
Sawil. Wacha chini.
Sawa.
Okay, so wadau, hapa hivi ni upande ya Logiri. Tulipigiwa simu kuwa ng'ombe alijifungua 4 days ago and hadi kufikia sasa bado hajatoa placenta. So that's why tumepigiwa simu tukuje tumwangalie, tuone vile tunaweza msaidia. So hapa hivi vile unatuona hapa hivi ni daktari na msaidizi wake Chiflo na mama Boma. So tuko hapa hivi, ng'ombe mwenyewe ni mkaidi, anajaribu kusaidia lakini haoni. Lakini acha tupambane nayo tuone vile tutamsaidia. Hope tutatoboa. So hapa hivi vile unaona ni kama ametulia, at least daktari anafanya kazi yake. Acha tuone. Naona ng'ombe ametulia. Sasa ametulia ndio huyo anatolewa. Finally placenta ishatoka. Ashatolewa placenta. Ndio huyu daktari ashafanya kazi yake amemaliza. Sasa acha tuone.
So imekuwa successful na mambo imenyoroka. Mambo hapo imenyoroka tu. Sasa ni kumpatia antibiotics na kumdunga atakuwa sambamba. Chief,